Staftahi ya makala Zilizala Viwanjani hii leo ni dimba hilo la CECAFA la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 ambapo Kenya ametoa ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Somalia, huku Rwanda ikititiga Sudan mabao 3-0 katika michuano ya makundi, michuano inaendelea ya dimba hili la CECAFA. Walikosa hondo, basi hivi ndivyo mambo yalivyokuwa, japo kidushu tu.
Unganisha vizuri moja kwa moja. Pascal akiukokota tena Elisa. Rudi tena kwake muhusika mkuu Captain Fantastic. Moja kwa moja. Piga miguso miguso hapo mtazamaji, Didi Ndayishimiye. Taifa la Rwanda bila shaka ya dimba. Beki pembeni kushoto kadiri uwezo wake, mguu wake wa kushoto Ohoshe David. Pigo penalti hapa. Penalti mtazamaji. Amecheza ndivyo sivyo Ahmed Muhammad. Yupo chini kwa namna jinsi anavyokinua meno yake, dalili tosha kwamba anapata maumivu
Pascal.
Haya, anamtazama mlinda mlango akasimama vipi? Hosiana Kennedy captain dhidi ya Suleimani Ibrahim. Anavuta kasi Irokansi. Captain piga penalti moja safi kweli kweli. Goli la pili kwa faida ya Rwanda.
Na mfungaji wa bao ni mtaalamu wa hali ya juu, angalia alipotulia katika eneo husika.
Piga picha yetu Nabat Saisi nasema anapigia upatu timu ya hapa nchini, yani timu ya taifa ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 kutoa ubabe wa taji hilo. Ameingia saa hizi chumba hapa studio, namuona hapa, ona Tero anazungumza zungumza, sijui ni maandalizi ni yani, unajua tena ni siku ya Ijumaa, kwa hivyo huenda akahepa na Tero. Wewe Tero usiende, bado tuko na Zilizala Viwanjani. Wana benki.